Ni wazi kuwa miongoni mwa nyimbo za Kristo zinazoimbwa kwa hisia kali, hasa pale zinapoimbwa katika nyakati husika za maumivu, machozi na kukata tamaa, basi ni wimbo huu wa Ni Salama Rohoni Mwangu. Katika video hii tutakwenda kuona ni kisa gani kilicho nyuma ya wimbo huu mzito. Leo nitamleta kwako mtunzi wa maneno ya wimbo huu, Bwana Horatio Spafford, pamoja na kisa kilichopelekea kutokea kwa wimbo huu. Mnamo miaka 1899, Horatio G. Spafford alijulikana kama mmoja wa mawakili na wafanyabiashara waliofanikiwa zaidi katika jiji la Chicago nchini Marekani. Kwa miaka yote ya uwekezaji wake katika biashara ya real estate kando mwa ziwa Michigan huko Chicago ulikuwa umelipa vizuri sana. Ilifika mahali mnamo mwaka 1871 Bwana Spafford aliwaandikia marafiki zake kwamba alijihisi ni kama amekaa juu ya ulimwengu kulingana na jinsi mambo yalivyokuwa yamekaa vizuri kwake. Maana alikuwa na mke mwenye upendo, kijana mmoja na binti wanne wazuri, ufalme wa biashara wenye faida sana na kampuni kubwa ya kisheria iliyofanikiwa. Safari ya majanga ilianzia kwa kifo cha kijana wake kisichokuwa kimetarajiwa baada ya kijana huyu kuugua pneumonia mnamo mwaka 1871. Kisha shetani akaja kugusa mali nyingi aliyokuwa nayo Spafford kama alivyofanya kwa Ayubu. Ni nani aliyeweza kujua ikiwa kitendo kimoja tu cha mnyama wa shambani kingebadilisha haya yote? Lakini hivyo ndivyo ilivyotukia usiku mmoja wakati ng'ombe wa Bi Oli alipopiga taa yake kwenye ghala lake. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa moto mkubwa katika jiji la Chicago. Moto ambao ndani ya masaa machache tu ulikuwa na uwezo wa kumeza na kuteketeza utajiri wa Spafford hadi majivu. Baada ya moto huo, Spafford aliwaambia marafiki zake kwamba kitu pekee alichokuwa amebakiwa nacho katika biashara yake yote ni cheti chake cha diploma. Janga hili lilitokea katika mwaka huo huo ambapo Spafford alipoteza kijana wake mpendwa. Ingawa Spafford aliumizwa na haya yote, lakini kuanguka kwake kulimuumiza sana mkewe zaidi ya vitu vyote. Daktari wake alipendekeza kwamba likizo kidogo ya mapumziko inaweza kumsaidia mkewe kurejea afya yake. Spafford alipanga safari ya kifamilia na kuamua kwenda Ulaya. Walipokuwa wakijiandaa kuondoka, Spafford alipokea simu kuhusu jambo kubwa la kibiashara huko Chicago. Hivyo ilimlazimu yeye kuahirisha safari hiyo na akaiambia familia yake watangulie na kwamba atajiunga pamoja nao baadaye. Meli waliotumia kusafiria kutoka Marekani kwenda Ulaya iliitwa Ville de Havre, na kwa bahati mbaya meli hii ilijikuta imehama njia na kuingia kwenye njia ya meli iliyokuwa ikitoka Ulaya, na meli zote mbili zilikuwa zikisafiri kwa full speed. Kama unavyojua, kwenye maji hakuna matuta, hakuna kona wala hakuna trafiki. Wakiwa wanakabiliana na hatari mbaya, Mrs. Spafford alifanya haraka sana akawaleta mabinti zake wanne pamoja. Alipiga magoti pamoja na binti zake Annie, Margaret Lee, Bessie na Tanetta, na wakamwomba Mungu awahifadhi dhidi ya janga hilo kubwa, ikiwa ni mapenzi yake. La kama sivyo, wawe tayari kuvumilia chochote kinachowakabili. Ndani ya takriban dakika 12, Ville de Havre iliteremka mpaka kwenye vilindi vya Atlantic, ikizika abiria 226 wakiwa ni pamoja na binti wanne wa Spafford. Kundi la mabaharia waliokuwa na boti ndogo juu ya eneo meli ile ilipozama, waliona mwanamke mmoja akiwa anaelea kwa kung'ang'ania kipande fulani cha meli. Alikuwa ni Anna, alikuwa bado yupo hai. Walimuokoa na kumweka ndani ya mashua ndogo, na baadaye meli kubwa ilikuja kuwachukua. Baada ya siku 9 waathirika hao walifika Cardiff, Wales. Spafford alipokea telegramu ya maneno mawili tu kutoka kwa mke wake, saved alone, yani nimeokolewa mwenyewe. Manusura mwingine wa ajali ile alikuwa ni mchungaji Weiss. Mchungaji huyu alimsikia Mrs. Spafford akisema, Mungu alinipa mabinti wanne, lakini amewachukua wote kwa pamoja. Kuna siku nitaelewa ni kwa nini. Spafford alikata tiketi kwa meli ya kwanza kwenda England. Alipokuwa amekaa kwenye meli, nahodha wa meli alimwendea na kusema, Mr. Spafford, tunakaribia mahali ambapo binti zako wanapumzika sasa. Badala ya kuwa na huzuni kama vile alivyofikiria atakuwa, Spafford alisema kwamba Alijawa na amani sana, hasa alipokumbuka maneno ya rafiki yake Dwight Moody. Moody aliwahi kumwambia, moja ya siku hizi utasikia kwamba Moody wa Northfield amefariki. Je, uamini hilo? Nitakuwa hai tena kuliko hivi sasa. Spafford akasema kwamba alihisi mabinti zake wakiwa karibu naye. Badala ya kulia, alitabasamu, akakimbilia kwenye kabati lake. Spafford alichukua kalamu na karatasi na kuanza kuandika maneno ambayo yalikuja ghafla moyoni mwake. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Wakati Spafford na mkeo waliporudi Chicago, walikuwa wamezungukwa na marafiki na familia. Mmoja wa marafiki hao ambaye alifika ili kutoa faraja kwa familia ya Spafford alikuwa ni Philip Bliss, mtaalamu wa sauti na mwandishi wa nyimbo. Bliss aliposikiliza shairi la Spafford aliguswa sana. Nyumbani kwake Bliss aliunda mziki wa shairi hilo, akaunda wimbo aliouita Ni Salama Rohoni Mwangu. Baada ya wiki chache, Bliss alikuwa akiimba wimbo huu mpya katika mikutano ya Moody. Bwana na Bibi Spafford walikwenda katika nchi ya Israel na kuanzisha ministry inayojulikana kama American Colony. Wanandoa hawa waliokoa maelfu ya maisha ya watu kila mwaka kwa kuwalisha wenye njaa na kuwatibu wagonjwa. Umepoteza nini kilichokufanya umpoteze hata Yesu wako? Umekutwa na nini hata umuone Mungu wako kama mkatili kwako? Unakumbana na nini hata uone maisha hayana maana kabisa? Hebu jitie matumaini, kuwa na imani na ujiunge pamoja na Spafford kuipa wimbo huu. Ni matumaini yangu kumbarikiwa na kisa hiki chenye mguso wa pekee. Mbaraka huu usikae nao mwenyewe, tuma video hii kwa mtu mwingine ili abarikiwe pia. Unadhani ni hadithi gani ungependa tukuletee wiki ijayo? Andika kwenye comment hapo chini ili tuone ni nini ungependa kukipata wiki ijayo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata hadithi nyingi zaidi kutoka 77 Ministry. 77 Ministry, we are going home where we belong.